Mama, baba, fanya majukumu yako nyumbani. Majukumu ya mtoto ni kwenda shule, kusoma na kujifunza stadi za maisha. Elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Tuna maana gani? Kwenye maadili lazima tuzuie mmomonyoko wa maadili. Nadhani muona watoto wetu walivyokuja. Kuna wale wa scout wameonyesha ukakamavu na wameonyesha kwamba watakapokuwa watu wazima wako tayari kulinda nchi yao. Na kulinda nchi ni pamoja na kutambua watu wote wenye hila na nchi yetu na wahalifu. Lakini pia ni kusimamia uzalendo na maadili ya taifa letu, na mwisho ni kuwa raia wema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata wale mabinti waliokuja kuimba kwaya, ndugu zangu, mmewaona wameimba kwa utulivu na maadili. Walikuwa hawapayuki ovyo ovyo, hawafanyi vitendo vyovyote vya kugafirisha. Kwa hiyo tuwalinde hao watoto wetu na tuhakikishe kwamba maadili ya watoto katika jamii yetu yanalindwa. Kuhusiana na stadi za kazi, kuna tofauti kubwa sana katika kumfundisha mtoto stadi za kazi na kumtumikisha. Baba na mama mmefunga ndoa, mnaishi nyumbani ndani ya familia yenu. Katoto kana miaka 7, mama unakaachia jukumu la kuendesha familia. Hiyo ni sawa kweli? Yaani mmeo unamwachia mtoto wa miaka 7 ndo ampikie, amfulie, eti unasema kwamba anajifunza kazi. Hapo hajifunzi kazi. Unamnyang'anya mtoto utoto wake na kumkabidhi utu uzima wako, kitu ambacho baadaye kitamchanganya sana huyu mtoto. Ndio maana hata akiwa mtu mzima ndoa nyingi zinakufa, kwa sababu mtoto alishakaa kwenye ndoa bado ana miaka 10. Sasa leo anaolewa na miaka 28, ana miaka 18 kwenye ndoa tayari, alishachoka. Mama, baba, fanya majukumu yako nyumbani. Majukumu ya mtoto ni kwenda shule, kusoma na kujifunza stadi za maisha. Majukumu ya kuhakikisha nyumba iko salama, imesafishwa, umepika, umelima, umevuna. Hayo ni majukumu yako wewe mzazi. Mtoto ukienda naye shambani, kamfundishe huwa tunalima hivi, ajue huwa wanalimaje, lakini sio akafanye kazi ya kulima.
Kauli mbiu ya mwaka huu 2024 inasema elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kupitia kauli mbiu hii tunatoa rai kwa wazazi, wadau wa elimu na serikali kwa ujumla ihakikishe elimu inayotolewa kwetu inazingatia kukuza maarifa, maadili na stadi za kazi. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa kumekuwa na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili ambao umepelekea kukithiri kwa vitendo viovu kama vile ubakaji, ulawiti, ushoga na ndoa za utotoni, kutumikishwa majumbani, kutelekezwa na wazazi na kufungia walemavu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto, yapo mafanikio tunayoendelea kuyaona kwa macho ambayo serikali inashirikiana na asasi mbalimbali wanashiriki kutoa elimu kwa jamii jinsi ya kulinda watoto, pia kufahamu juu ya haki za watoto katika nyanja zote. Ndugu mgeni rasmi, shukrani zetu ziendee serikali yetu ya awamu ya 6 kwa jinsi inavyoendelea kuthamini watoto.
Maadhimisho haya yanatakiwa kufanyika siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 6 ya kila mwaka. Tunafanya maadhimisho haya kwa ajili ya kukumbuka watoto ambao waliuawa katika kitongoji cha Soweto huko Afrika Kusini wakiwa wanadai haki zao, ambapo haki yao ya msingi waliokuwa wanadai ni haki ya kuendelezwa kielimu. Lakini katika harakati hizo za kudai haki zao waliuawa na makaburu, na ndipo sasa mwaka 1971 Umoja wa Afrika waliweka azimio la kwamba Kila mwaka ifikapo tarehe 16 kufanya maadhimisho ya kukumbuka watoto ambao walikuwa wanadai haki zao, lakini pia kwa ajili ya kuikumbusha jamii kwamba tunao wajibu wa kulinda, wa kulea na kutetea haki za watoto.
Naitwa Lea Kimaro, ni afisa mradi wa Right to Play, mradi wa Mara. Leo tuko kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kukumbuka baadhi ya ukatili ambao walifanyiwa watoto wa South Africa, Soweto kule miaka kadhaa iliyopita. Lakini tumekuwa tukiadhimisha siku hii kila mwaka na kwa kawaida inaadhimishwa tarehe 16 Juni. Kimsingi uwepo wa siku hii ni kwa ajili ya kukumbusha jamii kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa na wanapewa haki zao za msingi ili waweze kukua na kuwa watu wazima wenye mchango chanya kwa jamii yao. Kwa sasa Tanzania ina taarifa nyingi kutoka sehemu mbalimbali za ukatili, lakini zaidi sana ukatili kwa watoto, vitendo visivyofaa kwa watoto. Ninatamani siku ya leo itumike kama mojawapo ya jukwaa la kupaza sauti kwa jamii kuelewa nafasi yao katika kuhakikisha ulinzi wa mtoto na kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa haki zao.
Jina naitwa Glory Anthony Buyanza, nafanya kazi na shirika la Mtakatifu Justini. Kituo chetu kipo Musoma, tunalea watoto wenye mahitaji maalum jinsia zote na tunafanya ujumuishi. Lakini kwa upande wa Serengeti ninafanya kazi na shirika la Right to Play, na kwa siku ya leo tupo katika kata ya Matale. Katika hii kata leo sisi kama wadau wa elimu tumeandaa michezo mbalimbali kwa sababu kazi zetu zote huwa tunazifanya kupitia njia ya michezo. Kwa ujumbe wa leo tunasisitiza, rai yangu nasisitiza jamii, wazazi kwa pamoja tuungane ili kusaidia malezi ya watoto yawe malezi mazuri na hatimaye wafikie ndoto zao. Lakini pia swala la stadi za maisha tumeliweka pembeni sana, tumelisahau. Tunawasisitiza walimu lakini na jamii kwa ujumla wafundishe watoto wao stadi za maisha mbalimbali. Kama sisi kituoni kwetu tunavyofanya, tunawafundisha watoto wenye mahitaji maalum stadi mbalimbali kama useremala, ufundi cherehani. Kwa hiyo kwa kauli mbiu ya leo tunasisitiza pia jamii isisahau mambo ya stadi za maisha. Lakini kwa upande wa maadili tunaisisitiza jamii, sisi kama watu wa mashirika na wadau wa elimu waweze kuongeza nguvu kwa ajili ya mafunzo, kuwafundisha watoto wawe na maadili mema. Hasa tukiangalia sasa hivi mitandao ya kijamii, watoto wanaingia katika mitandao ya kijamii, wanatumia simu, TV, watoto wanaangalia vitu visivyofaa. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawe na limitation kwa watoto wao ili wawe wanaangalia vitu vinavyofaa kama taarifa za habari, mambo ya kujifunza madarasani na mambo mengine ya muhimu yanayoelimisha.
Majina naitwa Sulusi Samuel, mkurugenzi wa taasisi ya World Changer Vision Tanzania. Karibuni sana siku ya leo, siku maalum kabisa, siku ya mtoto wa Afrika, International Child Day of Africa, siku ambayo tunaikumbuka au tunawakumbuka watoto wenzetu ambao walipata waliuawa nchini Afrika ya Kusini mwaka 1976. Mauaji hayo yalipelekea hadi sasa tunakumbuka yale yote yaliyotokea. Sasa ni kwa namna gani ambavyo tunayakumbuka? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka mazingira mazuri kwa ajili ya watoto. Inaweka mazingira ambayo yanaweza kumweka mtoto kuepukana na hali hatarishi. Taasisi ya World Changer Vision kupitia miradi yake mikubwa ikiwemo miradi ya afya na elimu, tunajitahidi kufanya maboresho mbalimbali hasa juu ya utunzaji wa haki ya mtoto wa kike na wa kiume kwa ujumla. Upande wa chuo, tayari chuo kina mabweni ambayo yameshajengwa, ambayo ni mabweni ambayo tutatumia kuwahifadhi vijana wetu hasa wanaotoka mbali, lakini hata ambao wanatoka katika mazingira magumu.
Kwa majina yangu naitwa Daniel Fungo, nafanya kazi na shirika la Africa Inland Church Tanzania au AICT, Diocese ya Mara na Ukerewe. Kwa Musoma tuna miradi mingi, lakini pia tuna mradi Tarime na Serengeti, miradi ambayo inahusu watoto tukishirikiana kabisa na shirika la Right to Play. Na miradi hii inahusu kuwatoa watoto katika Majanga ya ukatili wanaofanyiwa kule majumbani, mashuleni na sehemu zote kwenye jamii, na tunaendelea kuhamasisha kwenye siku hii ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika kwamba kila mzazi awe mwangalizi wa mtoto kwa ajili ya malezi bora na kuangalia vile vikwazo ambavyo vinawakumba watoto wanakosa elimu na wanafanyiwa ukatili, na wazazi wawe chachu ya kuhamasisha kule mtaani, walimu na jamii kwa ujumla kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Jina mimi naitwa Ramadhani Luheja Nyanda, nafanya kazi na shirika la Rafiki SDO. Ni shirika ambalo linajikita kwenye kuwasaidia watoto. Naendesha mradi mmoja unaitwa USAID Kizazi Hodari. Tuna salamu yetu ambayo tunasema, tukisema kizazi hodari tunaitikia taifa endelevu. Kizazi hodari. Ya, hiyo ndio salamu ya mradi wetu wa USAID Kizazi Hodari. Uko na malengo makuu matatu, lakini kwa haraka haraka, lengo la kwanza ni kuweza kujitambua kiafya, lakini pia kupambana na ukatili wa kijinsia, lakini pia kuinua kaya zilizo maskini.
Naitwa Honorata Patrick, ni mratibu wa shirika la GESI, Girls Education Support Initiative. Tunajihusisha kutoa elimu kwa watoto wa kike na kuwasapoti watoto wa kike, hasa wale wanaopata changamoto wakiwa shuleni, wanaoshindwa kuendelea na masomo, wanaopata mimba na wakashindwa kuendelea na masomo. Tunawapa elimu ya ujasiriamali, na wale ambao watakuwa bado wanahitaji kuendelea na masomo tunawaunganisha na maendeleo ya jamii kwa ajili ya kurudi pale Serengeti Sekondari kuendelea na masomo.
Kwa jina ninaitwa Emmanuel Setoti, ninafanya kazi na shirika la AICT kwa maana ya Africa Inland Church Tanzania, Diocese ya Mara na Ukerewe. Ofisi zetu ziko Musoma. Leo tumefika mahali hapa kuungana pamoja na jamii ya Matare kusherehekea siku hii ya mtoto wa Afrika katika kata hii ya Matare. Tunafanya kazi na partner wetu ambaye ni Right to Play katika wilaya ya Serengeti pamoja na Tarime. Vile vile shirika letu la AICT linafanya shughuli mbalimbali katika jamii katika wilaya ya Bunda, tukifanya miradi ya kilimo hifadhi na katika wilaya ya Serengeti vile vile.
Naamini huu ni msimu wa ukeketaji, si ndio? Wakina mama hapa wi. Ehe, naamini huu ni msimu wa ukeketaji na tunaamini watoto wamefunga shule. Kwa hiyo sisi kama Hope tunaiasa jamii iachane na vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan nini? Ukeketaji. Kwa hiyo wakina mama nashukuru mmejitokeza, na wakina baba, mtoto wa kike aachwe na viungo vyake.
Naitwa Monica Daniel, ni mratibu wa maendeleo ya kina mama Jimbo Katoliki la Musoma. Nikiwa kama mdau wa haki za watoto, nimeamua kushiriki katika siku hii ya leo ya mtoto wa Afrika katika kusaidia watoto. Kwa kuelekea siku hii ya leo, ujumbe wangu mkuu ningeomba kwa wazazi tushirikiane katika kuheshimu na kudumisha haki za watoto na kuwasimamia na kuwajenga kimaarifa na kitamaduni.
Na leo hii mimi binti wa kwanza wa kike kuweza kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara ni mfano tosha kwamba jamii yetu ya mkoa wa Mara imebadilika. Jamii yetu ya mkoa wa Mara inaamini wanawake. Basi yale mapungufu madogo madogo na vitendo vingine ambavyo havifai ama vinamuumiza mtoto wa kike, jamani, naomba wazee wetu, nimeona wazee wa kimila wako hapa, nimeona pia viongozi wako hapa, waheshimiwa diwani, naomba kwa pamoja tuendelee kusimama kwa nguvu na tuvipinge vitendo hivi. Wanawake ni watu wazuri, wanawake ni watu wenye uwezo na wataleta maendeleo makubwa katika jamii zetu, kama jinsi ambavyo kipenzi chetu wana CCM Dr. mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan anafanya katika nchi hii. Nawapenda sana, nawaomba wazazi wangu, mimi binti yenu, wazee wangu wa mila, ninapiga kabisa na magoti, nawaomba saidieni hao watoto wamalize masomo, saidieni hao watoto waache kukeketwa. Jamani, Bila hata kukeketwa, bado tunaweza kuwa wanawake kamili, tunaweza kufanya mambo makubwa. Wala ukinikeketa hainifanyi ndo nijiamini, hainifanyi ndo niwe na uwezo wa kusimama hapa na kuongea.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.